Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Zanzibar imesaini mkataba mradi wa mfumo wa usimamizi na usajili wa taasisi za ardhi na kampuni ya IGMFI ili kupambana kuondoa changamoto zinazopelekea athari mbalimbali katika jamii. Akizungumza katika hafla hiyo iliyofanyika katika hoteli ya Madinatul Bahar, Mheshimiwa Waziri Rahma Kassim ameeleza umuhimu wa mradi huo.
Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana leo hapa katika jambo letu muhimu na kubwa. Jambo hili kwa kweli tumelisubiri muda mrefu, na kila mtu akija hapa analizungumzia, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu akiandika, na leo ilikuwa ndio siku yake ya kusaini. Kwa hivyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusaini huu mkataba hapa leo. Tumwambia ni miaka 4 utakamilika, lakini naamini utakamilika vizuri. Huu mradi ukienda kutekelezwa, kwenye hizi changamoto ambazo zipo utakuwa ni mwarobaini wake.
Kwa upande wake, Katibu Mtendaji Kamisheni ya Ardhi, Musa Kombo Bakari, ametaja gharama za mradi na muda wa utekelezaji wa mradi huo.
Mradi wa LARIS ni mradi wa mfumo wa usimamizi na usajili wa ardhi ambao unatarajiwa kuchukua kipindi cha miaka 2, na baada ya hapo kutakuwa na kipindi cha miaka 2 mengine ya maintenance. Kwa hivyo jumla itakuwa ni muda wa miaka 4 na unatarajiwa kugharimu jumla ya euro milioni 43,117,747, na mradi huu utakuwa ni kwa njia ya mkopo kutoka Benki ya Uwekezaji ya Ufaransa BPI, ambao wao watatupatia mkopo wa asilimia 85 ya gharama hii ya euro milioni 43 niliyoitaja awali, lakini pia kutakuwa na asilimia 15 ya mkopo kutoka benki yetu ya ndani ya CRDB. Kwa hivyo benki hizo mbili zitafanya jumla ya mkopo wa euro milioni 43,117,747.
Naye meneja mkuu wa IGMFI Christopher Dicken ameelezea jinsi mradi huo utakavyosaidia hapa Zanzibar.
It is then a great source of pride because IGNFI has tried during those last 15 years to develop comprehensive project for land administration, aiming to increase the security of lands, aiming to speed up all the processes, to drastically reduce land conflicts, to increase land revenues, to improve the confidence of users into their administration, and as a final goal, to strengthen and secure economic development.
Kukamilika mradi huo na kuanza kutumika utaweza kuondoa changamoto nyingi na kuweza kuwaneemesha wananchi, kwani utaleta faida kijamii, kisiasa na kiuchumi, ikiwemo kupunguza migogoro na kuimarisha usalama wa wananchi. Hivyo mashirikiano ya pamoja yanahitajika baina ya serikali na wananchi ili kuleta maendeleo nchini. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.